Dereva wa lori wa Tanzania Steven Agustino Mwasege wa kampuni ya Bakama Logistic amefariki dunia kufuatia kuchomwa kisu na dereva mwenzake baada ya kutokea tofauti kati yao wakati wakiwa kwenye kambi yao kwenye jiji la Lubumbashi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania Nyanda za Juu Kusini, Nuhu Mgodoka, amesema Mwasege alichomwa kisu na dereva mwenzake mwenye asili ya Kisomali anayeitwa Fahad Mohamed Mahmud baada ya kutokea tofauti baina yao, na inasemekana amekimbilia kusikojulikana.
Walikuwa wanapika sehemu moja. Unajua sisi madereva wetu wa Kitanzania huwa wanapika huko kutokana na hali ngumu ya kiuchumi na kutokana na maslahi madogo. Kwa hiyo walipokuwa wanapika pale, inaonekana kukatokea kubishana au kutokuelewana fulani katika mazungumzo ya kawaida tu. Lakini baadaye huyu dereva ambaye alinipa taarifa, Bwana Boniface, ananiambia wao wakachukulia ni mazungumzo ya kawaida, wakaingia kwenye magari yao kwa ajili ya kupumzika na kufanya mambo mengine. Ghafla wakasikia sauti za kuonyesha kama kuna tafulani fulani. Basi walipofika pale kushuka tena kwenye magari kuangalia, wakamkuta mwenzao huyu Bwana Steven Agustino Mwasege ameshapigwa kisu na anagaragara chini na anaonekana anaelekea katika hatua za mwisho za maisha yake. Kwa hiyo baada ya hapo wao wakamuona yule kijana wa Fahdi Mohamed Mahmud ambaye ni dereva mwenye asili ya Kisomali lakini ni Mtanzania, akaonekana anaanza kukimbia. Kwa hiyo wao kwa sababu walikuwa wanashughulika na yule marehemu pale, ikabidi wakawa wamempoteza yule bwana, akawa amekimbia, ametoka kwenye geti kaondoka zake, ikawa hakuna tena jinsi nyingine isipokuwa ni kuendelea na taratibu za kuripoti kuhusiana na tukio hilo.
Nuhu Mgodoka huyo mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa malori Nyanda za Juu. Na hivi sasa basi tunazungumza na Adili Mchonga. Huyu ni mkuu wa Watanzania ambao wako huko Lubumbashi. Hebu tufahamishe hasa nini kilichotokea hadi visu vikatoka na huyu dereva Mtanzania akachomwa kisu.
Jinsi ilivyokuwa kwa madereva wenzake ambapo wanaelezea, wanasema walikuwa wote na walikuwa wanasubiria katika hekaheka za kupakia magogo. Sasa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea pale, kwa sababu huyu Msomali mwenye asili ya Kisomali huyu Mr. Mohamed Hafad alikuwa sio mtu wa kupika. Kwa hiyo chakula nadhani ndio ilikuwa ni changamoto kubwa, walikuwa wameenda kuongea kwa ajili ya swala la chakula, kuwa apewe chakula. Sasa katika ile sintofahamu, wenzake walikuwa wameenda kujiandaa katika mambo ya kuoga, ikatokea sintofahamu pale katikati yao, ndo akachoma kisu. Wakati anapiga kelele yule tandiboi wake, watu wakajaa pale, yeye akawa ameshapata mwanya wa kukimbia kwa sababu geti kubwa lilikuwa wazi. Kwa pale ndo akafanya upenyo wa kukimbia, lakini tunashukuru serikali ya Kongo mpaka saizi imeshaweka vizuizi sehemu zote za boda, wameshatuma picha yake na anatafutwa kwa udi na uvumba mpaka patakapopatikanika, kwa sababu hili jambo ni jambo baya na ni baya zaidi kwa kutokea hapa.
Chenza, hebu tufahamishe taratibu za maisha zikoje katika kambi hizi ambazo madereva huwa wanapumzika, hasa katika swala hilo la mlo?
Swala la mlo kutokana na maisha yetu ya Tanzania, madereva wengi wanapokuja huku huwa wanajipikia wao wenyewe, na changamoto inakuja hapo kwa sababu wanakuwa hawana fedha ya kutosha, kwa sababu maisha ya Kongo Lubumbashi yapo gharama zaidi, yapo juu zaidi tofautisha na maisha ya kwetu. Kwa hiyo likija swala la chakula ni changamoto upande wao, kwa lazima watoke na chakula nyumbani waje nacho huku, ndo wakifika sehemu ya kupakia mzigo kama hivyo wanatoa majiko yao na kuanza kujipikia wao wenyewe. Changamoto ndio inatokea hapo.
Kwa hali unavyoiona ya askari wa huko Kongo, itakuwa ni rahisi kiasi gani kumkamata huyu Msomali?
Kwa serikali ilipo, kwa sababu hili swala serikali imelichukua kwa uzito zaidi, kwa sababu mpaka leo asubuhi sehemu zote picha zake zilikuwa zimeshatumwa na anatafutwa kwa udi na uvumba. Kwa jinsi tunavyoona mwelekeo, jinsi unavyoenda na serikali inavyomtafuta, tuna imani lazima atapatikana, kwa sababu serikali ya Kongo ni serikali madhubuti, inajua nini inachokifanya, na mpaka saa hizi sehemu zote anatafutwa. Kwa hiyo tuna imani hiyo atakamatwa tu popote alipo.
Ni matukio ambayo hujitokeza mara kwa mara au hili tunaweza limetokea tu?
Hapana, tuna changamoto kidogo na ndugu zetu wenye asili ya Kisomali. Hii wanakuwa wanatuchafulia kwa kiasi fulani, hasa sisi wa Tanzania, kwa sababu kuna wengine tunakutana na hizo changamoto nyingi, anajiita ni Mtanzania Lakini hata ukiongea Kiswahili chake akionyeshi kama ni Mtanzania. Wamekuwa wanatuletea matukio ya ajabu ajabu sana. Mara mwisho Kasumbalesa ilitokea jambo lingine, kuna mwingine alimchoma kisu mwenzake, lakini yule pale aliweza kupona. Yaani kuna hizi sintofahamu mara nyingi zimekuwa zinatokea sana sana kwa ndugu zetu wa Kisomali wakitumia pasipoti za Kitanzania.
Asante sana, tunakushukuru sana Bill Chenza, katibu wa Watanzania wanaoishi huko Kongo. Asante sana.
Asante na utajie jioni njema.